Kwanza, mara ya pili, mara ya tatu sasa ndio najitegemea, channel iko mikononi mwangu mwenyewe na sio mtu kama ilivyokuwa mwanzo.
Okay. Uligundua yani hayo matatizo yalitokea wapi? Ulikuja kugundua baadaye?
Yaani ni kwamba mtu aliniibia, huyu ambaye aliniambia naomba nikufungulie na nikusimamie.
Unamjua?
Namjua.
Okay.
Namjua. Sijui nimtaje.
Yeah, kama unasikia
Inawezekana akawa ana watapeli na wengine.
Mtaje
Pengine mwingine akawa na yeye anasema yuko ananisimamia.
Ndio.
Kuna mwimbaji wa nyimbo za duniani. Si nikisema za duniani ndio sawa au anaitwaje?
Secular Yeah, of course.
Secular music, Sasa huyo mwimbaji anaitwa Mnyalu.
Mnyalu.
Unafahamu Mnyalu? Je, utanipenda mimi nikiwa na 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 na.
Mike T. Mike T, Mike T.
Yule bwana alinikuta kwa producer Kameta na akawa anaongea story kama hizo kwamba anahitaji kusaidia waimbaji ili kwamba waweze kupata manufaa katika YouTube. Sasa akakutana na mimi pia ambaye sina bado kitu cha maana kwenye YouTube. Kwa hiyo akaniambia acha nikufungulia, akanifungulia pale kila kitu. Sasa alikuwa ana access ya kuingia kwenye channel kwa sababu si ananisaidia kwa wakati huo Iran kabla haijashika vizuri. Kwa hiyo inatakiwa niwe na access pia madam niweze kuiendesha na mambo kama hayo. Account ilienda vizuri, mambo kama hayo, imeshachuma, tunatakiwa kwenda kudraw hela. Akaona pesa iko pale ya maana, jamaa akaondoka na account asubuhi nakuta haipo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi nilimsamehe na hata nimesema leo sijai kusema popote.
Ndio.
Na kama umenifuatilia mimi ni mtu wa kunyamaza. Huwa sipendagi mambo. Nimesema hivi, inawezekana shetani alimpitia.
Oh yes.
Lakini nilimpigia simu hakupokea na baadaye akaniblock. Na inawezekana mwingine leo akawa bado anahitaji, yuko naye, pengine akisikia hivi leo anaweza kujua yuko na nani. Kwa hiyo wanasema hakuna mafanikio ambayo hayana hasara. Yaani kwenye maisha yako lazima kuna namna uliwahi kupata hasara ili akili yako iamke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nichukulie ni changamoto, imenisaidia leo kujua nini nakifanya.
Sawa. Anyways, imeisha hiyo.
Imeisha.
Na naamini sasa hivi unaendelea vizuri Kazi zako unaona matunda yake.
Kabisa. Kabisa, naona matunda hivyo. Yeah, na kila sehemu niko mwenyewe, sina mambo sijui ni nani nani, no.
Sawa.
Na kama yupo mwimbaji ambaye ananisikiza kwa sasa, ameshikiliwa na wanaitwa madalali.
Madalali.
Waendesha channel.
Oh yeah.
Anaweza kuja kwangu, nina moyo mweupe, naweza kumsaidia kujua namna gani anaweza karani na akaunti yake mwenyewe na bila huyo dalali.
Jamani, ameweka wazi kabisa Martha Baraka.
Yeah.
Okay, kwenye albamu zilizopita zote Martha Baraka ndo jina ambalo tulikuwa tunalifahamu sana. Na hili naliuliza Watanzania wote waweze kujua, sababu hapa katikati likawa jina ni Madam Martha, Madam Martha. Watu wakawa wanajiuliza kuna Martha Baraka na kuna Madam Martha. Hebu tusaidie katika hili kwa sababu kwenye wimbo mpya uliotoa hivi karibuni tunaye, tumeona kabisa
Martha Baraka official.
Official. Hebu tuambie kwa nini pale kati jina lilichange alafu sasa hivi tena tumerudi kule?
Yes, ni kitu kizuri sana, ni swali zuri sana, nashukuru.
Ndio.
Nilibadilisha kutoka Martha Baraka, lakini niliwaambia watu kwamba haya yote ni majina yangu.
Oh, yes.
Unayejisikia kutumia kwa Martha Baraka bado ni la kwangu.
Ndio.
Lakini nilikuwa na sababu fulani za kiundani ambazo naweza nisiziseme hapa.
Okay, sawa.
Lile jina au hili jina la Martha Baraka nimetoka nalo mbali. Na ni neema ya Mungu kwamba mpaka likawa hilo jina.
Ndio, ndio.
Na hivyo shetani anafanya kila namna penye mafanikio aweze kupapiga.
Ndio.
Kwa nilipata changamoto ambayo ilinifanya kutoka kwenye Martha Baraka na kuingia kwenye Madam Martha.
Sawa sawa.
Ili niendelee kutembea na hilo jina.
Changamoto ya kivipi?
Changamoto ambayo Yani hiyo changamoto Ngoja tu nisifafanue kwa sasa.
Nipo kwenye engo gani? Hata kama utaiweka wazi.
Lakini mwenye ufahamu ananielewa.
Ulipata changamoto.
ambaye hata Boni pia hapo ameshanielewa.
Okay, sawa.
Martha alipata changamoto ya jina na akaamua kuingia kwa Madam Martha.
Okay.
Sasa nimekuwa na baadhi ya mikataba ambayo ilikuwa ni Martha Baraka.
Oh yes.
Na iliendelea kusumbua vitu vingi hapo kati, na mwisho wa siku ilibidi tukae kikao kuona kwamba ili mikataba iweze kuendelea na kazi iweze kuendelea vizuri.
Ndio.
Turudi kwenye jina ili kwamba kazi zote ziweze kwenda sawa, hususa ni kipindi ambacho nilikuwa nahitaji kumiliki mwenyewe digital platforms ambayo ilitakiwa zibaki na jina la Martha Baraka kwa sababu nyimbo zote huko zilikuwa kwa Martha Baraka.
Okay,
kwa hiyo tumetoka kwenye ile madam na kurudi kwenye Martha Baraka. But bado mpaka sasa hivi mtu anasema nimeshazoea la madam, no problem.
Hakuna shida.
Ni madam, maana huyo madam ni kama kacheo tu fulani.
Oh yes.
Mimi ni madam.
Okay.
Na ni Martha Baraka. So hakuna tatizo.
Oh, yeah. Sawa. Kwa hiyo tukikuita Madam Martha, sawa.
Yani yule yule.
Martha Baraka, Una wito gani kwa kwenye majina hapa?
Ni sawa.
Kuna mwingine ndio hivyo yani
Pointi kubwa sana. Pointi kubwa sana. Yaani kabla hujamalizia nimekuelewa.
Okay, sawa.
Una wito gani kwenye majina?
Maana tuna majina sisi hapa.
Kipindi cha nyuma nilipoolewa, Nilikuwa na jina la mzazi wangu, sitalitaja.
Sawa.
Ili nisiendelee kuwachanganya watu.
Ndio.